Haleluya, haleluya, shalom mpendwa wangu, Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa. Naomba kwa ufupi tushare neno la Mungu, na leo najisikia kuongea na wewe kuhusu ujasiri katika Bwana. Mtu ambaye siku zote ni mshindi ni mtu ambaye ni jasiri katika Bwana, ni mtu ambaye anaamini ujasiri katika Mungu, mtu ambaye anaamini kwamba Mungu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo ukuu, mamlaka, uponyaji, ushindi, baraka vinaishi ndani yangu. Naomba tupite kidogo kwenye vifungu kadhaa, alafu tutaongea kwa dakika chache, alafu nitakuacha uwe na siku yako njema sana. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Sasa naomba hili neno ulichukue liwe la kwako, yaani sio Yoshua tena, hapo ni wewe. Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe kila uendako. Sasa mimi nakuambia wewe rafiki yangu kwamba Mungu anatuambia, ananiambia mimi na wewe kwamba je, Mungu anasema si mimi niliyekuambia wewe Baraka na wewe unaiangalia hii, niliyekuamuru uwe na hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tusiogope, tusifadhaike, Mungu yu pamoja nasi kila tuendapo, kila tukifanyacho, kila tukiwazacho, katika kila mipango yetu Mungu yuko pamoja nasi. Hajawahi kutuacha wala hajawahi kutupungukia. Ni ile level ya imani kuamini, ambacho ndio nasema sasa ujasiri katika Kristo, kwamba Mungu anayeishi ndani yangu ndiye mwezeshaji, ndiye mkuu. Yaani ule ukuu, ile mamlaka inaishi ndani yangu. Ukiamini hicho kitu utatembea kwa ujasiri. Vitu vyote unavyofanya utavifanya kwa ujasiri. Lakini at the same time tusome na kwa haraka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14, neno zuri sana. Yaani moja katika vifungu ambavyo vinanitiaga mimi ujasiri. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ninarudia tena, na huu ndio ujasiri, ndio ujasiri. Ndio ujasiri tulionao kwake, kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mtu ambaye ni jasiri katika Kristo ni mtu ambaye level yake ya imani ni kubwa sana. Ndio ambaye ukisoma tena sehemu nyingine anakuambia Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani hata chembe ya haradali mnaweza mkaambia mlima huu utoke. Imani huzaa ujasiri. Yaani ukiwa na imani kwa Mungu, ujasiri unakuwepo. Ujasiri ukiwepo, mtu jasiri tunafahamu sifa zake, ni mtu asiyeogopa, ni mtu asiyeyumbishwa, ni mtu asiyebabaishwa. Hakuna chochote ambacho mbele yako kitafanikiwa, kwa sababu ujasiri katika Kristo unaishi ndani yako. Hakuna ambacho kimepangwa na adui kitafanikiwa. Hakuna chochote ambacho wewe ulikitamani na unaona kimeshindikana, kitaendelea kushindikana. Hauwezi ukabakia katika hali hiyo hiyo ukiwa na ujasiri katika Kristo. Ujasiri katika Kristo ndio ushindi wetu, kwa sababu tunaamini nini? Tunaamini kwamba Kristo alimaliza yote msalabani. Sasa kinachokupa kuamini kwamba alimaliza yote si ni imani? Imani huzaa ujasiri kwamba wewe situation chochote unachokuja mbele yangu, mimi ni jasiri katika Bwana, mimi ni jasiri katika Kristo. Tumalizie na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Ina neno zuri sana. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, nadhani wengi tunalifahamu. Nasema, maana Mungu hakutupa roho ya ujasiri, Mungu hakutupa roho ya uoga, sorry, bali ya nguvu na upendo na moyo wa imani. Haleluya. Na mimi nina Biblia yangu hii ni Reg Print Edition. Ukisoma huo mstari wa 7 ambao ni Timotheo wa pili, inasema, for the Holy Spirit, God's gift, does not want you to be afraid of people, but to be wise and strong, and to love them and enjoy being with them. Sasa sio watu tu, kumbuke, hata adui yako unatakiwa usimuogope. Na leo nitakupa kitu tofauti kidogo kuhusu adui. Tumezoea tukifundishwa siku zote maadui zetu watapigwa na Mungu, maadui zetu watafanywa nini. Unafahamu kwamba fulani ambaye umekosana naye, ambaye maybe hamko sawa, ndio adui yako.
Kuna adui wengi. Adui wengine ni roho ya umaskini, adui wengine ni magonjwa, adui wengine ni kukataliwa, adui wengine ni kuumizwa, adui wengine ni uchungu. Sio adui mpaka awe mtu tu. Adui kuna vitu ambavyo vinakutoa katika hali nzuri ambayo Mungu amekuandalia, amekuwekea wewe. Yote ile ni adui. Kwa hawa adui zako haujawekewa roho ya uoga, bali umewekewa roho ya nguvu, ujasiri na upendo. Utawapenda. Simaanishi kwamba utapenda magonjwa, simaanishi kwamba utapenda huzuni, utapenda nini. No, watu utawapenda, lakini hizi hali zingine utazipiga. Kwa nini kitakachokusababisha wewe uzipige? Utazipiga kwa sababu ya ile roho ya ujasiri ambayo inaishi ndani yako, ambayo ni ya Kristo. Ile nia ambayo Biblia inasema kuweni na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ambayo ilimnyenyekeza hadi mauti ya msalaba. Kristo alinyenyekea. At the same time Kristo alikuwa jasiri, lakini alikuwa anatimiza tu kusudi lake. Yaani ni jasiri kwa sababu ujasiri ndio yeye. Sasa sisi Biblia inasema hivi. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Hizi matatizo, mateso nini yapo duniani, kitakachotusababisha sisi tuyashinde ni ile roho ya ujasiri ambayo Kristo kaiweka ndani yetu, roho ya ujasiri ambayo ni kinyume na uoga. Na ukumbuke uoga ndugu yake hofu, ambayo automatic ni dhambi. Biblia inasema mashaka ni kifo, hofu ni dhambi. Hofu na uoga ni mapacha, ni mtu na ndugu yake. Sasa sisi ambao tumemwamini Kristo, sisi ambao tumebadilishwa na kuwa wana wa Mungu kwa njia ya msalaba, ndani yetu unaishi ujasiri, ndani yetu anaishi Kristo. Hatutayumbishwa na chochote, hatutababaishwa na chochote. Na naomba niongee na wewe ndugu yangu ambaye inawezekana unapitia katika hali yoyote ambayo saa nyingine kiwanadamu inakutoa katika huu ujasiri tulionao katika Kristo. Hakuna chochote ambacho kiko dhidi yako, hakuna silaha ambayo iko dhidi yako itafanikiwa, kwa sababu Kristo tu anaishi ndani yako. Ukisimama na kuamini ile nguvu ambayo Kristo ameiweka ndani yako, ile mamlaka ambayo Kristo ameiweka ndani yako, hautayumbishwa na chochote, hautayumbishwa na adui, kwa sababu unaamini adui yupo, shida zipo, lakini uta overcome kwa sababu kuna nguvu ambayo iko ndani yako. Na ndio maana kwenye sehemu nyingine Biblia inasema hakuna jaribu lililokuja ambalo linashinda level ya imani yako, linashinda level ya kustahimili. Hauwezi ukapewa kitu tofauti na level yako. Sasa tufike hatua tuamini kwamba sisi tuna ujasiri katika Kristo. Chochote tunachokifanya tuna overcome. Sisi tutashinda. Sisi ni zaidi ya washindi. Kwa nini zaidi ya washindi? Kwa sababu Kristo ni mshindi na anaishi ndani yetu. Inamaanisha ushindi unaishi ndani yangu, nguvu inaishi ndani yangu, mamlaka inaishi ndani yangu, uponyaji unaishi ndani yangu, wokovu unaishi ndani yangu, baraka zinaishi ndani yangu. Ni namna na process tu za kuanza kuzifanyia kazi na kuziteka, lakini kila ninachokitaka kinaishi ndani yangu. Ninatakiwa nimwamini Kristo, natakiwa niwe na nguvu ya ujasiri na imani katika Kristo. Imani katika Kristo ndio ushindi wetu. Tukiwa na imani katika Kristo, hatutalia kama watoto wachanga. Unajua hata kanisa saizi lina watoto wachanga ambao kila anachopitia anataka akumbatiwe, anataka aombewe, abembelezwe, afanyiwe hivi. Tufike hatua ambayo sisi wenyewe tunaweza tukasimama kama mawakili wa Kristo hapa duniani, tukasimama kama giants, watu ambao Kristo anaishi ndani yetu. Sasa Kristo akiishi ndani yako, sisi tunachokiona ni nini? Ni ile manifestation ya huyo Kristo kuishi ndani yangu. Kristo akiishi ndani yangu, tunaangalia tu mamlaka inatembea ndani yangu, uzima unatembea ndani yangu. Nikiweka mikono kwa wagonjwa wanapata afya, nikitamka neno langu ni uzima, neno langu ni kweli, neno langu linabadilisha maisha ya watu. Tuwe na ujasiri katika Kristo, na naomba nikwambie uwe na ujasiri katika Kristo. Kile chochote unachokifanya, chochote unachokipitia, kuwa na ujasiri katika Kristo kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante kwa kuungana nami katika Morning Glory. Tutakutana tena siku nyingine.